Anasema oh, ati anataka yeye amechaguliwa miaka 5, anataka kujiongezea ati miaka 7. Na nataka niwaambie leo kama katibu mkuu wa chama cha ODM, huo mswada hauna uungwaji mkono kutoka kwa seneta ama mbunge yeyote wa ODM.
Here that is wasting his time, is wasting his energy, is wasting his resources, because he cannot edit the constitution immediately they are in the government. We've seen what the government says, and we have no harm when a government serves for 5 or 5 years.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini pale mwaka wa 2022, baada ya mwaka mmoja, mwaka wa 2023, serikali ya Kenya Kwanza ilianza kuoneshana dalili ya kutaka kubadilisha katiba ya Kenya, kutaka kubadilisha sheria ambayo itamruhusu William Samoei Ruto kutawala kwa miaka 7 badala ya ile miaka 5 ambayo imependekezwa katika ile katiba yetu ambayo ilitengenezwa mwaka wa 2010. Mpango wa serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, kutaka kubadilisha katiba ili imwezeshe William Samoei Ruto kutawala kwa miaka 7, hilo jambo lilipingwa na upande wa upinzani. Bado Raila Amolo Odinga kipindi kile alikuwa anaongoza maandamano hapa nchini Kenya, alikuwa anapinga serikali ya William Samoei Ruto, alikuwa anaongoza Ruto Must Go, na kwa hivyo walimuonya William Samoei Ruto kutojaribu kutaka kubadilisha katiba ya Kenya ambayo itamwezesha yeye pamoja na viongozi wengine ambao walichaguliwa na wananchi kutawala kwa miaka 7 baada ya miaka 5. Mwaka wa 2024 hilo jambo likakuwa kimya, hakuna mtu ambaye alikuwa analizungumzia kwa sababu hata baada ya kufika kule kwenye bunge la seneti hakuna mtu yote ambaye aliweza kulizungumzia. Lakini sasa baada ya kutengenezwa kwa broad based government, viongozi wa UDA wameanza tena kufufua hili jambo. Wanataka ODM ishirikiane na wabunge wa UDA wabadilishe katiba ya Kenya. Wanataka kumruhusu William Samoei Ruto aweze kutawala kwa miaka 7. Kwa kweli, watazamaji wangu, Waswahili walisema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Dalili zilianza kuonekana kitambo ya kwamba William Samoei Ruto anataka kuongoza nchi ya Kenya miaka 7 na akichaguliwa tena atakuwa ameiongoza nchi ya Kenya kwa miaka 14 kama rais. Lakini sasa watazamaji wangu, hili jambo halitakuwa ni rahisi kwa sababu sasa hivi hata kama Raila Amolo Odinga yuko ndani ya broad based government na kusupport agenda za serikali ya William Samoei Ruto ama kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza mipango yake katika serikali ya Kenya Kwanza, nao vijana wa Gen Z wako hapa. Watazamaji, nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara ya kwamba ni hawa vijana wa Gen Z sasa hivi ni kama wao ndio wako na jukumu la kufanya oversight, wao ndio wako na jukumu la kukosoa serikali, wao sasa hivi ndio wanataka maendeleo, wao ndio wanasukuma serikali iweze kuwafanyia kazi vile ambavyo inafaa, kwa sababu upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga ulikimya, ulianza kula meza moja na William Samoei Ruto. Na sasa hili swala tena limekuja kufufuka ambapo seneta Samson Cherargei kipindi cha mwaka 2023 ni yeye tu alikuja na hili pendekezo la kutaka presidential term limit iongezwe kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Tena huu mwaka wa 2025, siku chache zilizopita, ni jambo ambalo limekuwa likitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo inasemekana kuna bill ambayo imefikishwa kule kwenye bunge la seneti, wabunge waweze kujadili vile ambavyo watabadilisha katiba ya Kenya ambayo itamwezesha sasa William Samoei Ruto kutawala kwa miaka 7 badala ya ile miaka 5 ambayo ilikuwa imependekezwa katika katiba ya mwaka wa 2010. William Samoei Ruto anataka muda zaidi wa kutimiza ahadi zake, muda zaidi wa kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo, kwa sababu wanasema ya kwamba hii miaka 5 ni michache, haitoshi. Wanataka waongezewe miaka 2 ili iwe miaka 7. Na ili jambo la kuongezwa miaka, watazamaji wangu, ni kwa mbunge, ni kwa gavana, ni kwa seneta, ni kwa women rep, ni kwa MCA pamoja na rais. Hiyo inamaanisha kwamba endapo hili swala litafika pale kwenye bunge la seneti, ukizingatia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, Viongozi wengi huenda wakakubaliana nalo kwa sababu wanajua kabisa 2027 wataenda nyumbani wengi wao. Kwa hivyo watakuwa wanalisupport hili jambo la kuextend ile presidential term limit kwa miaka 2 iwe miaka 7. Hiyo inamaanisha kwamba watatawala mpaka mwaka wa 2029 badala ya 2027 ambapo nchi ya Kenya ndio inatarajiwa kufanya uchaguzi. Lakini sasa kikwazo kikubwa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi, watazamaji wangu, ni hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu endapo hawa wabunge watadhubutu kutaka kubadilisha hii katiba, huenda ikawachochea vijana wa Gen Z tena waingie kwenye maandamano. Na unajua wakiingia kwenye maandamano kunashuhudiwa fujo, kunashuhudiwa ghasia, watu wanauawa, kunakuwa hakuna amani hapa nchini Kenya. So mambo kama haya ni mambo ambayo William Samoei Ruto amekuwa akijaribu kuepukana nayo kabisa. William Samoei Ruto hataki kushuhudia fujo zaidi, hataki kushuhudia maandamano ambayo yanapinga serikali yake, kwa sababu anajua uwezo wa hawa vijana wa Gen Z, vile ambavyo walitikisa serikali ya William Samoei Ruto mwaka wa 2024 mpaka akalazimika kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. Ni jambo ambalo bado William Samoei Ruto hajalisahau, kwa sababu kama sio hawa vijana wa Gen Z na umoja wa vijana wa Gen Z, William Samoei Ruto hakuwa alegeze kamba kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. Lakini baada ya yale maandamano ya mwezi wa sita ya kupinga finance bill, ndio yalimfanya William Samoei Ruto sasa azingatie kufanya kazi na upinzani ama na Raila Amolo Odinga. Sasa hili swala, watazamaji wangu, ni jambo ambalo sasa hivi linazungumzwa sana hapa nchini Kenya, ambapo wananchi wengi wanapinga kabisa. Wanasema hawawezi kukubali kutawaliwa kwa miaka 7. Hata hii miaka 5 wanaona ikiwa mingi, ikiwezekana hata iwe mitatu, wananchi wako tayari kurudi kwenye uchaguzi, wachague viongozi ambao watakuja kuwatawala wananchi kwa njia ambayo inafaa, watakuja kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo waliwapromise kabla hawajachukua uongozi. Hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, wananchi wanashuhudia mambo tofauti kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi pale mwaka wa 2022. Lakini sasa na kutaka kubadilisha katiba ili aongoze mpaka mwaka wa 2029 ni jambo ambalo wananchi hawako tayari kulisupport kabisa. Hii referendum ambayo inataka kufanywa, ni wananchi tu ndio wako na uwezo wa kusema no, tutaendelea kutumia hiyo katiba ya 2010. Mtazamaji, nataka nikupatie fursa uweze kusikia tu baadhi ya maoni kutoka kwa viongozi wa ODM na pia kutoka wananchi wakizungumzia kuhusiana na huu mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuongeza presidential term limit kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hizi video, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The proposal of the Senator Cherargei, we have no harm when a government serves for 5 years. 7 years will be years or 3 years, or we can even go to election even tomorrow, so that we remove this government and Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to show them how leadership holds. The proposal of the Senator Cherargei, I want to tell Senator Cherargei here that is wasting his time, is wasting his energy, is wasting his resources, because he cannot edit the constitution immediately they are in the government. We've seen what the government says, and we have no harm when a government serves for 5 years. 7 years will be more harm because, you see, in each and every year, Kenya must be subjected to a lot of demonstrations, a lot of the destruction of people's properties, which are generated by this kind of government.
Pale bunge kama soko lingine lolote, hakuwezi kosa wazimu. Kuna wazimu pale, siku moja anaamka analeta mswada ambao hauna mbele wala nyuma. Anasema oh, ati anataka yeye amechaguliwa miaka 5, anataka kujiongezea ati miaka 7. Na nataka niwaambie leo kama katibu mkuu wa chama cha ODM, huo mswada hauna uungwaji mkono kutoka kwa seneta ama mbunge yeyote wa ODM. Kwa sababu mimi kama katibu wa chama najua kwamba tumeridhika na katiba yetu ambayo inatupa miaka 5 kama watu ambao tumechaguliwa. Baada ya hiyo miaka turudi kwa wananchi, kama umefanya kazi uongezewe ingine, upewe promotion ama ufutwe kazi. Kwa hivyo nataka niwahakikishie chama cha ODM kitasimama na wananchi. Hii mambo ya kuleta miswada ambayo ni kukasirisha wananchi tu, wengine wanatafuta clout, wengine wanatafuta uungwaji mkono na umaarufu ya social media. Mtu analeta mswada ambao hauwezi hata kuwa supported na mtu yoyote.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo ndiyo maoni ya wananchi na maoni kutoka kwenye upande wa ODM. Wanazungumzia vipi kuhusiana na hili swala la kuongeza muhula wa kutawala? Wengi wao wamepinga Wengi wao wamesema hawawezi wakakubali, watasimama kudefend katiba yetu isije ikabadilishwa kwa njia yoyote ile kwa manufaa ya kiongozi mmoja ili tu aruhusiwe kutawala kwa miaka 7. Sasa Seneta Samson Cherargei anapendekeza ya kwamba watakuwa wanapeleka ili swala kule kwenye bunge la seneti, waone vile ambavyo litazungumziwa, litakubaliwa ama litakataliwa kwa mara ya pili. Lakini sasa ni jukumu la wananchi, watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, wasimame, waungane, wakuwe kimoja, wasije wakaruhusiwa tena kubadilisha katiba ya Kenya, wasije wakaruhusu serikali iendelee kuwanyanyasa, kwa sababu inamaanisha kwamba endapo wataruhusiwa, kama ni mambo mabaya ambayo yalikuwa yanafanyika yatazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi sasa hivi wamefika mwisho, hisi wamechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza na wanatamani tu serikali mpya. Nimekuelezea mtazamaji wangu, hata ikiwezekana kura zifanyike kesho, wananchi watafurahia sana kuchagua serikali ambayo ni tofauti kando na hii serikali ambayo ipo uongozini sasa hivi. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na pendekezo la viongozi wa UDA ama kutoka kwa huyu Seneta Samson Cherargei kutaka kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Je, wewe mtazamaji unakubaliana na huo mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kweli ama unapinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.